Welcome back guys, na kama tulivyoona kwamba tunaendelea na mfululizo wa tutorial zetu za Adobe InDesign. Na last time tumeangalia matumizi ya Pathfinder na tumetengeneza kabisa aina fulani ya magari ambayo ni vector. Sasa leo tutaangalia kitu kingine ambacho ni matumizi ya text wrap. Na text wrap ni kitu cha msingi sana unapokuwa unatengeneza hususan hizo magazine na magazeti. Na nilisema kwamba maumbo kama haya ni ambayo tumeyatengeneza kwa kutumia Pathfinder ni maumbo ambayo unaweza ukatengeneza kwa ajili ya, unajua sasa hivi kwenye communication kuna kitu kipi ambacho kina raise kinaitwa data journalism, kwa maana kwenye upande wa journalism. Sasa mara nyingi tunatumia kitu tunaita data visualization. Unatumia vitu kama icons na nini kwa ajili ya kuweza kusend message fulani. Kwa hapa pia unaweza ukatengeneza vitu kama hivi kwa ajili ya kudesign aina fulani ya icons. Kwa mfano unaweza ukawa na magari haya na let's say unataka kuangalia ni magari mangapi yanaingia katika bandari ya Dar es Salaam kila siku, ama tuseme kwamba ndani ya mwezi huu ni magari mangapi yaliingia katika jiji la Dar es Salaam, katika bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukatumia hizi icons ukazidogodisha kabisa, sema unapotaka kuna nini bila kuharibu shape, unaminya control shift kama madogo namna hii, alafu ukaduplicate hapa, ukaduplicate, unaweka hata manne. Ngoja haya tuyafute, weka hata manne na kuonesha application ya hivi vitu. Unaweza kusema sasa mbona kama tunatengeneza magari tena si ya watoto? Hapana, masuala ya data visualization. Naona naweza nikaweka matatu, unayashika tena haya matatu, una control R, unaminya hiyo alternative kwa ajili ya kuyaongeza. Alafu labda tunasema tuchukue labda this time tuchukue haya tuyalete kwa hapa chini, tuchukue hapa, tuchukue tatu tena tuyalete kwa hapa down. Hapa tuchukue mengi labda haya tuyalete kwa hapa. Hapo unatengeneza infographic yako. Kuna vitu vinaitwa infographics, data visualization. Natumia hizi kutengeneza infographics. Alafu hapa tukasema tuchukue haya, naona mengi tuyalete hapa, ongeze matatu hapa mbele, ongeze matatu okay. Tu highlight yote alafu tupunguze size, control shift, tupunguze size mpaka hapa, then tulete kwa hapa okay. Sasa hii unaweza ukaitumia bado ina size kubwa zaidi, unaweza ukaitumia hapa kutengeneza kitu tunaita infographic, alafu huku ukaweka labda let's say huku upande wa huku tukaweka miezi, upande wa kushoto tukaweka miezi, hapa tukasema January, January. Ili sasa tupatie vizuri, naomba tufanye tu zoom. Katika kuzoom nisema unaminya control na jumlisha, alafu na namna hili tu tunayaona kwa karibu. Na unavyoandika ni suggest upenda kuandika ukiwa huko huko huku. Na tuseme January, tuweke herufi kubwa, tubadilishe hapa pia tupate font ambayo inajaa vizuri. Kwa mfano font kama Impact sio mbaya. Tuongeze size hapa Januari. Hii sijui imekaa vizuri, balance vizuri hapa, balance hapa vizuri, tuweke hapa yep. Hiyo ni Januari. Tubadilishe rangi hapa, nafikiri tuweke rangi labda okay, blue. No, no, no. Unapobadilisha sasa, kuna kitu umesahau hapo, umekosea. Control, unaenda kwenye T, una highlight, ndio unaenda kuibadilisha rangi. Tuweke kijani, lakini nyekundu kwa kijani sio mbaya sana. Tuweke hivi January, alafu tuna duplicate tu hiyo, alafu tutakuja kuedit baadaye. Itakuwa February, itakuwa March, Ni April, itakuwa ni May. Okay, tunakwenda kubadilisha February, March, April, alafu May. Kwa hiyo tumeona miezi minne. Tuidogodishe tena kidogo, tengeneza infographic hapa, tuilete hapa, alafu hii tunaweza tukaileta juu hapa, alafu tukaja tukaandika head hapa. Andika vehicle na tukaandika tuseme cars importation in Dar es Salaam port for 5 months, kama kitu kama hii. Hii kitu itapiga rangi nyingine, let us make it blue. Tukawa tuna rangi yetu ya blue hapa, tukaiweka hapa juu, na hii tukaiongeza kidogo size kwa sababu ni head, tukaiongeza size. Tuna balance tu hapa, tunaishusha hapa chini kidogo. Car importation in the Dar es Salaam port for 5 months. Kwa tunaiona Januari, Februari, takwimu hizi zinavyoenda. Then upande wa huku tukaweka namba. Upande wa huku tuweke namba. Tuweke hivi namba. Tuweke hapa namba ziwe nyingi nyingi kidogo tu. Tukasema namba hapa tuweke 2000, itakuwa namba tuseme kama 20,000. Tu duplicate hapa ya kwanza mpaka ya mwisho, kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya mwisho ambayo ni mwezi Mei. Hapa tunakuwa tuna 20,000. Haya akashuka kidogo, tukasema yakawa ni 12,000, 12,000 labda 12,000. 20,000, 12,000, yalishuka kidogo. Hapa akashuka kabisa yakawa 9,000, yakawa 9,000 kwa mwezi Machi. Kwenye mwezi huu yakaongezeka yakawa labda 15,000. Kwa hiyo kwa 12,000 pale tuseme 15,000. No, 15. Hapa yalikuwa mengi zaidi, tuseme yalienda mpaka 35,000. 35,000. Hizi ndio car importation. Unakuja tu una balance hapo kutengeneza beauty kazi fresh. Kwa mfumo huu unakuwa umekitengeneza hichi kitu. Let's say headline tuitanue. Nilifundisha namna ya kutanua kwenye head, kwenye wakati nafundisha habari ya maandishi. Unakuja hapa unaminya juu unaongeza hapa. Yes. Kwa mpaka hapa unasema okay, ngoja niyatengenezee maandishi yangu yote ya hichi infographic iwe ndani ya box. Ndani ya box langu hili. Nimesema hili box unalirudisha nyuma. Una maana kulirudisha nyuma unaminya control shift, alafu unaminya mabano ambayo yanaelekea upande wa kulia, ndio inaenda nyuma. Ukiweka naelekea upande wa kushoto yanakuja mbele. Na hii tunaongeza tu stroke hapa kidogo. Unaona? Labda tuiwekee tu kwenye effect. Pia utaangalia tutorial jinsi ya kutengeneza effect. Kwenye effect hapa, oh, ama kwenye rangi, rangi ya njano ni nzuri, lakini hebu tujaribu rangi nyingine. Tujaribu rangi labda tuone rangi hii. Tuone rangi inakaaje. Yep. Kidogo cheki rangi kama hii, tuone.
No. Maybe hapa. So tukaenda na hii. Kidole chako kiko namna hii. Safi, sio mbaya sana. Sorry. Sio mbaya sana. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukawa umeona sasa hizi zinatumika katika namna gani. Lakini pia unaweza ukatengeneza kitu kingine hapa, tukasema tukachukua gari moja hapa tukalivuta chini, naona tukasema kwamba tunataka tuoneshe labda nchi za uchumi wa nchi za Afrika Mashariki. Yaani tuseme labda let's say tuseme labda mapato katika sekta ya usafiri kwa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo gari tunalitumia kama icon. Tuseme labda Tanzania inaanza, tuna Kenya labda let's say, tuna Uganda, tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Congo, tuna nipunguza hapo size, tuna Congo pia nadhani pia kuna nchi nyingine South Sudan hapa. Hizi ni ya dogodishe tena, control shift na yapunguza, ilete mpaka hapa, leta mpaka hapa ili nifanye kwa uzuri zaidi. Tunaweza ili umbo tunaweza tukaliwekea pia nini flag ama rangi yoyote. Kwa mfano nikiclick linasomeka kama umbo, nikicontrol D picha inakuja. Hiyo unaweza nikapata picha tofauti tofauti za kuweka, lakini mimi nataka niweke picha fulani, let's say nije huku kwenye sehemu ya picha, hizi hapa flags zangu na flag ya Tanzania. Naichukua flag ya Tanzania na idrag. Njia nyingine ya kuingiza picha unaileta kwa kudrag na kuja naitupia huko. Unaona? Nachukua flag ya unai highlight kabisa, then unaenda unachukua leba nchi ya pili kwenye usafirishaji ambayo iliingiza mapato mengi kwenye usafirishaji ni nchi ya Kenya. Unachukua flag ya Kenya, unakuja nao kwenye lile gari la pili tunaweka. Nchi ya tatu ilikuwa ni Rwanda tuseme. Unaenda kwenye nani yako unachukua flag ya Rwanda, iko wapi? Ya Rwanda ni hii. Unakuja unatupia pale kwenye Rwanda. Nchi nyingine ambayo ilifuata katika usafirishaji ilikuwa ni Uganda. Unaenda kwenye bendera ya Uganda, unaichukua pale, una click, unakuja unaitupia humo ndani. Unasema kwamba nchi ambayo ilifuata katika masuala ya usafirishaji ilikuwa ni DR Congo. Unachukua bendera ya Congo, unakuja kwenye software yako unaidondoshea pale. No, tumekosea kidogo hapa. No, tulikuwa tuko right. Tunasema nchi nyingine iliyofuata katika usafirishaji ilikuwa ni nchi ya Burundi. Burundi ilifuata baada ya Congo. Tunaenda kwenye Burundi, tunatupia, sorry. Tuna click kwanza huyu, tunaenda kwenye Burundi. Burundi hii hapa, tunamchukua Burundi, tunaingia naye pale, tunamtupia. Baadaye nitakuja kuzifit tu. Alafu nchi ya mwisho katika masuala ya usafirishaji ilikuwa ni South Sudan. Bendera yao hii hapa. Unaenda kwenye software yako pale unatupia. Kinachofuata unakuja unaanza kubalance. Kama Tanzania hapa uta click, ngoja nikuze kabisa. Na i-click hiyo sehemu hiyo hiyo object yako, una right click, unaenda kwenye fitting, unasema fit proportional. Kwa tunaiona ile imeshakuwa proportional, the same to hii fit proportional. Unaona? Unaenda kwenye Rwanda hapa, unasema fit proportional. Unaenda kwenye hii hapa, ilikuwa ni Congo hii nadhani. Unaenda unasema fit proportional. Hii Uganda ilikuwa. Unaenda kwenye hii hapa, ilikuwa si ni nchi gani hapa, fit proportional, hii ilikuwa ndio Congo. Unaenda kwenye hii, una click hapa pembeni, unasema fit proportional. Unakuja hii ya mwisho, una click pembeni, unasema fit proportional. Baada hapa unarudi unasema hivi na unaweka sasa takwimu. Naweka labda takwimu, tuchukue hii. Na tuchukue hii hapa. Una drag tu hapa chini. Unamuibia tena hapa, unamuibia tena hapa, unamuibia tena hapa. Unaona? Unamuibia tena hapa.
Unamuibia tena hapa, unamuibia tena hapa, duplicate hapa. Safi. Baada ya hapo, hapa chini labda unaweza ukaweka sasa zile takwimu zetu. Huyu aliingiza labda bilioni, aliingiza US dollar, let's say tutumie value moja tu, sababu hatuna hela ya Afrika Mashariki, so tu value kwa kutumia US dollar. US dollar B billion. Sasa hii tuipunguze kidogo size. Nadhani huku ndo nilikosea huku, tunasema BN. N kanakuwa ni kadogo, yeah. Huyu labda atakuwa US dollar labda 80 BN. Potea unampunguza, manake imekuwa ni kubwa. Na huyu ni US tulimsahau. Pia US dollar, US dollar. Kama huyu alikuwa 80, huyu anayefuata tuseme labda alikuwa 70 BN. Mpunguza tu hapo ili tusihangaike sana, maana tunaona tunahangaika, tunawafuta tu hawa tuliowaweka mwanzoni. Tunachukua hawa tuna duplicate hapa, tunamchukua na huyu tunamduplicate hapa, kupunguza muda mwingi wa kutumia kurekebisha. Alafu tutabaki tukurekebisha namba hapa, kama ni 90 tutaenda hapa tunasema 70, hapa tunashuka 60, 60, hapa tunaenda 50, hapa tunaenda 50, sorry, 50, tunapunguza kidogo hapa, hapa tunaenda labda 40. Let's say hizi ni takwimu tu, sio real takwimu, lakini na kuelekeza tu jinsi gani ya kuweza kufanya hizi infographics kwa kutumia maumbo ambayo umeyatengeneza. Then hapa tunaweza tukaiba hichi kichwa cha habari hapa juu tukakileta hapa, tukafungua huku tukaleta mpaka pale, tukasema transportation revenue among East African countries in 2024. Na pale huyu tunamuongeza, tunamtanua zaidi, alafu tunasema okay, ikae kwenye box na yenyewe. Tunatengeneza box zuri hapa namna hii, limefunika mbele, control shift, mabano yanayoelekea upande wa kushoto, wa kulia I mean, then tuongeze stroke kidogo. Unaweza kupata kitu cha namna hii ambacho sio kibaya sana. Haya magari naweza tukawekea kitu kinaitwa shadow. Utacheki kwenye tutorial zinazoelezea masuala ya effect, then utaangalia hizo shadows zinawekwaje. Lakini kwa haraka hapa tunaenda tunaweka hapa na tuna click hapo, lakini niingie ndani nirekebishe, nipunguze hiyo size ya shadow ili isilete shida. Na tunaweza tukafanya na kwa magari yanaonekana na takwimu zetu zinaonekana vizuri kabisa. Kwa mpaka hapo unaweza ukaona hiyo Pathfinder inatumikaje. Bado pia tumeshindwa kuendelea na text lab, lakini ni next time tutaangalia na text lab. Angalau hapa tumeweza kuona jinsi gani hizi icons tunaweza tukazitengeneza kwa kutumia hii Pathfinder. Ina kazi nyingi, ni wewe tu kutokana na aina ya ubunifu utakaokuwa nayo. Goodbye, see you next time.